Ikianza na malkia wa muziki wa Injili nchini Tanzania, Rose Muhando, ambaye amekuwa baraka katika maisha ya watu wengi sana. Anakushukuru wewe kwa sapoti yako, kufuatilia kazi zake, lakini pia na kuendelea kuhudumiwa kwa ukubwa katika kile Mungu ameweka ndani yake. Anasisitiza zaidi tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania, amani iendelee kutawala zaidi kila inapoitwa leo. Huyu hapa Rose Muhando.
Asante sana Mr. Magupa, sina mambo mengi ya kuongea, ila langu kwa Watanzania nataka kuwashukuru tu kwa kuendelea kunisapoti kuhusu huduma yangu, kuendelea kusimama na mimi kwa maombi, kwa maonyo, kwa kunitia moyo. Hilo nataka kuambia asante sana, Mungu awabariki. Na mimi kwa sehemu ile ndogo niliyojaliwa na Mungu, kwa magoti yangu ninawaombea sana. Lakini langu mimi sana sana kwa Watanzania, ningewasihi sana kwa wakati huu, kama tulikuwa tunafanya mambo yetu, kila mtu amegeuka huko anafanya mambo yake, yuko bize kwenye mambo yake. Naomba sana kila mtu aingie magotini, aingie rohoni, awe mpagani, awe wa dini gani, wa kimo gani, wa rangi gani, wa kabila gani, tuingie magotini, tumwambie Mungu kuhusu nchi yetu. Nchi yetu ni nzuri, tunataka tuendelee hivyo hivyo kuwa na amani, kuwa na utulivu, tuendelee kuomba amani na utulivu, amani na utulivu. Mungu peke yake anataka tuwe na amani, na amani ndio kila kitu. Amani hutajirisha, amani hufurahisha moyo, amani huleta kila kitu. Tuombe sana Mungu aendelee kuiweka nchi yetu katika hali ile ile ya amani na utulivu. Asante sana.
Amani na utulivu katika taifa la Tanzania ndio jambo la msingi ambalo amelisisitiza Rose Muhando. Tuendelee kuomba katika hili kwa ukubwa sana, lakini pia endelea kumpa sapoti katika kile ambacho anakifanya.